Si Shylock wameingia kwa Fuliza na Fuliza imepeleka hawa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si kwanza tusaidie hawa wafanyabiashara jameni, tuweke pesa ya serikali waweze kuinua biashara zao, wasiumie na mambo ya CRB na wasiumie na Fuliza na wasiumie na Shylock. Ama ni aje? Watu wa hapa Nambale, nataka tukubaliane nani? Sijui kama tunaelewana watu wa Nambale. Tuko pamoja? Na ndio mimi nimesema uchumi wa Kenya tubadilishe, ianze bottom, tukipandisha kila mtu, ndio ikue bottom up. Mi nauliza nyinyi, mnataka tuanze hapa chini ama mnataka tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini? Si tuanze na hapa chini? Hawa watoto wetu kwanza tuwapange wapate ajira, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tuwawekee pesa ya serikali ndio wainue biashara yao, na wakulima tuwasaidie mbegu na mbolea, tuondoe broker ndio wazalishe chakula zaidi. Hapo ndio mimi niko, hiyo ndio bottom up. Ama ni aje watu wa Nambale? Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Nambale? So tunakubaliana kwamba mambo ya katiba kwanza na vyeo na mamlaka ingojee. Kwanza tubadilishe uchumi. Tunakubaliana? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wa uchumi kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza bwana. Tunaelewana? Jambo ya pili, tunasema safari hii jameni, na mimi nataka niongee na vijana. Vijana mko? Msikie, mnisikie vizuri. Vijana tunaelewana? Nyinyi ndio mtakaoamua, nyinyi ndio wengi kwa kupiga kura, na nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka ujao. Na mimi nataka, I want to speak to the young people of our nation. Tunaelewana? Ethnicity is a luxury we cannot afford. Our young people are suffering unemployment. Many of them have been driven into depression. Many of them have been driven into drugs and crime. If there is a problem we must sort out in our nation that is a crisis, it is the problem of joblessness, and that must be a priority. And every young person, you must look for your voter's card the way you look for your job, because the voter's card will be the one to give you a job. By installing a government that is going to think about your issues, about making sure that you have a job. Tunaelewana waungwana? Nyinyi vijana wacheni mchezo, my friend. Sawa sawa? Yes. Nyinyi ndio mtakaoamua serikali ya mwaka. Sawa? Kama mtaamua serikali ambayo wanasema wataendesha rege, waende mwaka katiba wagawane mamlaka, badilishe katiba wagawane mamlaka na vyeo, nyinyi ndio mtapata hasara. Sisi tunasema serikali ya mwaka ujao, kwanza priority number one, we must deal with the problem of unemployment in Kenya. It is a crisis and we must deal with it. Nyinyi watu wa Nambale tunaelewana? Ndio mimi nimesema tunaanza bottom up na hawa vijana ambao hawana kazi. We must first put 100 billion Kenya shillings in programs and policies that will create employment for our young people. Na mimi nataka niwaambie, si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii dunia hii lazima tuibadilishe, hawa vijana kwanza wapate ajira. Tunaelewana my friends? Tuko pamoja Nambale? Jambo la pili, nimesema ya kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ni tuheshimu biashara ya kila mtu, tuwache dharau. Hata mama mboga ni kazi, hata bodaboda ni kazi, hata yule anafanya kiosk ni kazi. Ndio tukasema kazi ni kazi. Ile ya kufanya ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali, tuweke mpango kamili, wanaweza kufanya biashara hiyo kwa njia ya heshima, tuwawekee sheria ya kulinda biashara yao, na tuweke pesa ya serikali ya kuwasaidia kuinua biashara yao, kwa sababu wengi wanalipa riba ya Shylock na ya Fuliza ambayo inawaweka katika hali ya umaskini. Lazima tuwapatie pesa ya serikali waendeshe hiyo biashara.
Serikali waende watu wa Nambale, naelewana watu wa Nambale, na ndio nimekuja hapa nyinyi my friends mapema katika nyinyi mapema, nyinyi msikubali ati TV alafu unapiga alafu hujui nini imefanyika. Hapana, no, hapana, hapana. Ama mtu tu akipigisha kitendawili alafu unapiga kura mwisho nothing. Nyinyi mnanielewa watu wa Nambale? Tuko pamoja? Nimekuja hapa kuwauliza jameni, hii safari nataka tutembee pamoja. Tumekubali ya kwamba tuunganishe mahasla wote kwa chama moja inaitwa UDA. Alama yake wheelbarrow hii na mnaona inazunguka zunguka hapa. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Si nilisaidia Agwambo huyu 2007 nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister, mpaka hata nikapelekwa hii karibu nifungwe. Ama hamna hiyo habari? Si nilisaidia yeye? Si juzi nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nauliza, safari hii nimesema mimi nitasaidia hawa mahasla, yule ambaye hana kazi mpaka apate kazi, na yule biashara yake ni kidogo, niongezee pesa ya serikali, biashara yake inuke, na wakulima tuwasaidie mbegu na mbolea na soko, ili wao pia wapate pesa mfukoni. Kuna makosa hapo? Ili wao pia wafanye makosa, fanya makosa. Sinisaidia Uhuru? Saa hii sinisaidia hawa mahasla? Sasa mbona watu wananikasirikia ya nini? Kuna mahali imeandikwa mimi kazi yangu ni kusaidia wale peke yao? Hapana, hapana, wakwende, hapana, no. Hapana, safari hii tunasaidiana na hawa mahasla, tengeneza serikali ya mahasla, wapate kazi, wa kupata kazi, wa kufanya biashara wafanye biashara, wakulima walime, ndio tuweze kutembea kwa Kenya. Wewe una ndio tuweze kutembea. Hata mimi nafurahi kukuona wewe. Sawa sawa. Sasa wakati nilipanga ya kwamba nitakuja hapa, sawa sawa, nilikubaliana na hawa wadosi, huyu Susan Mangeni, huyu MCA wa hapa, huyo muungwana anaitwa Mareba, huyu Timothy Mareba na huyu kijana Mary na hawa wadosi wengine wote, ya kwamba kwa sababu mimi nitakuja hapa, nikawaambia wapange wala wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Nambale, mahasla wa hapa Nambale, hawa wadogo wadogo hawa, si namna hiyo? So mimi nataka hawa wadogo wadogo hawa wapangwe. Mimi nataka, nasikia corona imeteremsha biashara yenu kidogo na stock yao imeenda chini. Ni kweli ama si kweli? Stock yao imeenda chini. Nikasema kwa sababu nitasimama hapa, nataka niwapatie, niwainue kidogo ili wanunue stock, waongeze stock kwa biashara yao. So hapa nimekuja na shilingi milioni 1 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wa Nambale kuinua biashara yao kidogo, wakati mimi ninangojea serikali. Tumesema mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia hii pesa kidogo kidogo. Mwaka ujao tunawawekea bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa waweze kufanya biashara. Tunaelewana watu wa Nambale? Khuli alala? Khuli pamoja. Wacha nipatie hapa, wapi huyo bwana Mareba? Mareba, Mareba, panda hapo juu. Haya, patie.
Emulembe mwesi. Muli mwoyo? Mareba nalomaloma. Sasa watu wa Nambale na Busia nawaomba hivi. Si mmeona Deputy President? Si mmekubali mtampatia kura? Ile mtampatia, si mtampatia hata mimi? Sasa niwaulize, 2017 si tulipiga kura? Gavana ODM, si ndio? Senator ODM, Women Rep ODM. Na hizo zote tukupiga kura. Wametupatia kazi? Wamekuja kutupatia pesa kidogo? Haya, sasa huyu ni kijana, si ndio? Tunamwona ni kijana, si kijana? Anatosha, hatoshi?
Sasa niulize jambo kwa Kikhayo ndio asisikie. Nikhubukulakho Nakhayo wundi nikhumuboya. Siandirano? Maendeleo sikala mangi. Aya basi, nakhamwerusie. Kweli si kweli? Kwa hivyo
Asante sana. Orio muno, orio muno. Mpigie huyo muungwana makofi. Wacha nipatie Aleri, Aleri, panda hapo. Nasikia kuna mtu anaitwa Aleri hapa. Aleri, panda hapo, sema jambo. Sema jambo.
Abandu ba Nambale mwesi mirembe. Mirembe khandi. Mirembe khandi. Muli nende Omwami William Ruto. Muli nende Hustler. Muli nende UDA. Onyesheni kwa alama ya mkono juu. Wale wako na William Ruto. Wale muko na mbunge. Inua mkono, inua mkono juu, inua mkono. Tafadhali, mimi nataka kuwaomba, mambo ya vitendawili, mambo ya wale watu wakuja kutudanganya danganya imeisha. Sasa hapa ni Hustler. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja.
Niko hapa na mama anaitwa Susan Mangeni. Panda hapo, mrembo.
UDA! UDA! UDA!